Na watoto wangu ambao mmewaona hawa hapo, hii ni nyumba yao. Tumetengeneza nyumba kama hizi ziko 6, lakini tumeanzia hapa kwa sababu hii iko karibia kuisha. Lakini kuna baadhi ya sehemu zingine nikiwa tayari pia nitawaiteni, mtakuja mtaona. Lakini hii ni ya kituo kimoja. Vituo vingine bado tunaendelea kutengeneza. Na tumefanya siku ya Krismasi kwa sababu siku ya Krismasi kila mtu yuko na familia yake nyumbani. Hawa hawana pa kwenda. Na kwenda kwao Mwenyezi Mungu amejalia leo waje kwenye sehemu yao. Ndio maana tumefanya chakula, tutakula na wao. Kuna michezo nimeweza kuwafungia hapo, na wenyewe wamekuwa na furaha kuweza kuona sehemu yao. Hii ni nyumba yao, sio yangu, yao. Umeelewa eh? Haya, niulize nimetaka nini?
Unasema kwamba kuna vituo vingine ambavyo navyo unajenga, pengine tungetamani kufahamu una vituo vingapi mpaka sasa hivi?
8.
8, ambavyo vina jumla ya watoto wangapi?
Sasa wameongezeka watoto wengine sasa hivi. Sasa hivi wamefika 800 na kitu.
800 na kitu.
Kwa kituo hichi unatamani wawe watoto wangapi?
100 tu ndio maximum. Kila kituo ni 100 100. Yaani kila kituo ukiona nyumba kama hii ni watoto 100 tu. Kwa hiyo kadri ya Mungu anavyonijalia naenda naongeza, naenda naongeza.
Okay.
Kwa sasa hivi nyumba zingine tumepanga nyumba kama 3, lakini zile zetu kabisa tumenunua. Lakini pamoja na kuwa tumenunua lakini bado ni ndogo. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa.
Na unasema familia ambazo ziko kwa hapa Dar, watoto yatima wako kila mkoa kwa hapa Tanzania. Mpango ukoje kwa watoto yatima wa mikoa mingine?
Si nilisema hata siku ile kwa miradi hayo. Kadri Mungu anavyonihifadhi nitazidi kwenda mpaka huko.
Turudie na Pengine labda una mpango ambao unaufanya labda haujaweka wazi kwa watoto yatima wa mikoa mingine.
Nitafanya. Nitafanya. Yaani huo ni wajibu wangu. Siwezi kukimbia.
Okay. Kwa sasa hivi hakuna labda kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine wakiwa kwenye vituo vingine?
Tunawashika mkono. Kwa mfano kama juzi walitangaza wale Bongo 5 sijui. Tumeenda kupeleka msaada sisi. Tumepeleka magodoro, tumepeleka vitanda, tumepeleka vyakula, tumewanunulia nguo za sikukuu.
Kwenye daily routine yako unakutana na hawa watoto kwa muda gani?
Kila wiki. Kila Jumamosi. Lakini kila Jumamosi nawaita nyumbani kwangu. Sababu ni utaratibu tumejiwekea, tunakutana Jumamosi, tunasoma dua, tunakula pamoja, tunacheza nao kwangu, nyumbani kwangu.
Wote 800.
Wote, wote.
Okay, labda Saidi Lugumi.
Na ghorofa hili ambalo umejenga ni ghorofa la floor ngapi? Na kwenye haya magorofa mengine sita ambayo mnajenga, tunataka thamani. Nayo ni muundo huu.
Yote ni hivi. Yote ni hivi. Na hapo unaona hapo nyuma hapo. Hapo kuna puru yao inakuja kujengwa. Tulipopaki mabasi, yeah.
Okay. Na utaratibu wa kuwapata hao watoto ukoje?
Serikali wanatafuta wenyewe wanawapeleka kwenye vituo huko. Mimi sina kituo, sina. Kwa hiyo mtu akasema Saidi acha na kituo chake, mimi sina kituo. Ni mimi natafuta, itategemea Mungu ameniletea kiasi gani, lakini kadri wanavyokuja mimi nawachukua.
Na kuuliza hivyo kwa sababu ukipita kwenye mataa ya Ubungo pale na sehemu zingine kuna watoto wanaosha magari, kuna watoto ambao ukiwaangalia hawana makazi. Pengine kuna utaratibu unafanya kama Saidi Lugumi?
Tumejaribu sisi kuwachukua wao kuwapeleka kwenye vituo, wanakimbia.
Hawajazoea.
Hawajazoea.
Lakini pia ungeongelea kwamba issue sio kukutana nao tu, issue ya kuwasomesha wakipata kazi.
Hawa nawasomesha wote hawa. Hawa kuna watu wanasoma international school hapa. Kabisa, ukiwauliza watakwambia. Kuna watu hapo wanasoma IST, kuna watu wanasoma hapa Alimuntazim, kuna watu hapo wanasoma DAS, na kuna watu wanasoma Baobab, na kuna wengine nimewapeleka Canada.
Okay.
Ndio
Unatumia vigezo gani kuwabadilishia shule hawa somo lako?
uwezo wao wanavyosoma.
Okay.
Labda Mheshimiwa Saidi, unadhani kitu gani kimekupushi wewe kuwa hivyo? Kwa sababu sio kitu cha mara moja.
Hili jambo ni mpaka uitwe. Kuna watu wengi wana uwezo mkubwa hapa brother, hawawezi kufanya hivi, hawajaitwa. Hili nimeitwa.
Gharama za magorofa sita na gharimu shilingi ngapi?
Sasa hayo yangu. Hayo yangu. Hayo yangu hayo.
Changamoto kubwa kwenye kuwalea hawa watoto na nini ni ipi? Kwa sababu tunaona upande mzuri kwamba wanasoma na nini.
Kuwaweka sawa. Unajua unajaribu kumfanyia, unajua hakuna jambo gumu kama kumfanyia transfer mwanadamu. Yeah. It's very hard.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati tunabishana kwenda kusoma, yeye ameshazoea mambo ya street, mimi namlazimisha aende akasome.
Kuna muda mwingine watoto wanahitaji kupata burudani, labda wasanii kuhudhuria, wanakuja wasanii wengi.
Wanacheza kabisa. Tena anawaleta nyumbani kwangu.
Oh, wow, hiyo ni nzuri sana.
Kwangu kabisa.
Na hiyo inakuwa ni kwa muda gani kwenye mwaka?
Kwa mfano kama sasa hivi hili jambo tunalofanya leo ni kubwa, isingekuwa hivyo ungewakuta wasanii hapa.
Ah,
Na sio mara moja, wote tunawaita mara kwa mara.
okay.
Na masuala ya discipline pamoja na kuumwa unadili nao vipi?
Unaona kuna ambulance imepaki na madaktari wanane, daktari kabisa wanane.
Okay.
Na kuna maafisa ujamii, afisa ya jamii, kila kituo, sio mmoja, wawili wawili, na kila kituo kina madaktari wawili.
Labda utuambie umri wa kuanza kuwalea hawa. Unajua kuna watoto wengine wazazi wao wanafariki wadogo kabisa.
Wapo wengine wadogo kabisa hapo kianga kabisa,
Kwenye kituo chako mtoto mdogo kabisa ana umri gani?
miezi 6 na mwaka wanakunywa maziwa.
Miezi 6.
Na swala la dini, wanachagua dini au wana miongozo?
Hapa ndani hapa kuna Wakristo wako wengi. Tena siku moja niliona wakati ameposti miradi hayo, akasema mbona anasaidia Wakristo tu? Hapa ndani kuna Wakristo wengi kabisa. Wako zaidi ya Wakristo 200 na kitu kabisa. Na wala mimi siwabagui.
Wakati unakutana na watoto hawa na mnaadhimisha,
Kwa hiyo wanajichagulia wenyewe.
Wenyewe.
wakati mnakutana na hawa watoto na mkisema mnaadhimisha sherehe ya Krismasi, Lugumi, ujumbe wako mkubwa ni nini kwa jamii ya Tanzania?
Watu waamke. Unajua ulichokipata watu wanakikumbatia, wanafikiri chao chote. Na ndio bahati mbaya ya binadamu, tunajisahau. Hili jambo la hawa watoto ni likubwa kweli kwa mtu anaelewa. Unajua kuna wakati mwingine unaona kama sasa hivi mnavyoniuliza hapa, patatokea wenda wazimu huko wananiona mimi mjinga. Ana mtu ananitukana na mtu anasema vyote anavyoweza kusema. Lakini natamani na yeye Mungu amfate aweze kuwachukua, kwa sababu wangepatikana watu 30 kwa Dar es Salaam kama mimi ninachokifanya, tusingeona watoto barabarani kabisa.
Labda swali la msingi liwe pengine tukiona hivi unafanya vitu vikubwa sana, ni peke yako au kuna watu baadhi wanakushika mkono kwamba Saidi ongezea hapo, ongezea?
Nikikwama naomba Israeli. Na Tanzania hamna kitu.
Israel.
Maneno mengi.
Tanzania hamna wa kukusaidia.
Hamna.
Lai yako kwa matajiri wengine ni nini?
Hawawezi, sijui, lakini wao wenyewe. Kwa mfano kama sasa hivi tumepata, unaona kuna lori hapo ya Asas. Au Asas, umeona lori yao hapo? Wametupa maziwa bure.
Okay.
Bure kabisa. Hilo lori zima maziwa bure. Hii ni urafiki. Unaona
Kwa kwako na hasa
Faraji, unaona Faraji?
faraja.
Ametupa maziwa bure. Hata mimi hatujatoa. Na tumepewa na maji bure.
Okay. Ujumbe wako kwa watu wengine ambao kama unavyotamani kwamba waguse wasaidie, kwa sababu unataka wasaidike watoto, si ndivyo? Ujumbe wako kwa watu wengine wenye uwezo kama wako,
Hapa leo tutawaombea dua watu, Mungu awashukie, awasaidie.
ili wasaidie wengine.
Wasaidie watu wengine.
Asante sana.
Karibuni.